Kijana, umempa mtoto watu mimba, kitoto kimezaliwa, wanakwambia mtoto wa kwako, unasema mimi. Unatafuta mashahidi kweli? Na wengine muko hapa vijana, mmekataa watoto wenu ambao ni damu zenu kabisa.
Hiyo ni ukweli.
What?
Hiyo ni ukweli.
Umekataa alafu upo kanisani. Natamani kwenda mbingu. Mbingu ya nani?
Confused general. What?
Unafikiri kuna mbingu imechongwa na mbao au kuna mbingu ya baba yako? Umetelekeza vitoto huko mitaani, umekakataa katoto kako mwenyewe.
Jesus is Lord.
Damu yako. Unajua kuna watoto wengine wako mitaani, tunasema wakora, machokora, sijui watu gani. Bahati mbaya wengine ni watoto wa wapendwa,
Si ndio?
Wamo kanisani, ukiimba unaimba na macho unalembua. Hayo macho hatuna shida nayo.
We.
Karembue mitaani, yatafute mtoto wake, yamuone mtoto uliyemterekeza.
Allah. Allah. Allah.
Maana wako watu wanasema, oh, unajua mchungaji huyu jamaa vipi huyu hivi, hajui kanisa letu ni la kiroho, tumeokoka. Mimi na mimi sikatai, ni la kiroho, tumeokoka, ni watu tulio nuruni. Sasa hiyo nuru ikamulike mtoto ulikomterekeza,
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Ikamulike, apatikane, umtunze mtoto wako, umulee yule mtoto, hana baba mwingine. Unasema ah, nilizaa wakati wa giza. Sasa si umepata mwanga, sasa kamulike yule mtoto, hana baba mwingine zaidi yako. Kwa hiyo vitu vingine naongea havikuhusu wewe, vinawahusu hawa wanaoniangalia, hawa waliotelekeza watoto, hawa ambao wameacha vitoto vyao kule na kila Jumapili wanakimbia kanisani. Kachukue watoto wako kwanza,
Jesus is Lord.
ndio ukimbie kwenda kanisani. Wamekupa na cheo kanisani, tapeli mkubwa, umeacha watoto wako, huna hata huruma. Tunasema Wakristo wanyosha mikono na wewe unanyosha, huna hata aibu. Kama umekaa karibu na mwanaume, mwangalie sura yake. Unajua body language inaongea, body language inaongea kwamba huyu mwanaume hayuko salama, kuna mahali ameterekeza kitoto chake. Tena wengine wakikusanya watoto wao wote watajaza mata.